Hela.
Ah, nipe za ndani sasa.
Kisa cha Chama. Chama timu ipo kambini na ipo kambini. Kocha wa viungo alikuwa anajua yeye Chama hajui Kifaransa. Akamtukana Chama Kifaransa. Kumbe Chama anajua. Na wao wamekuja hawajui kama Chama pale ndio mwenye timu yake.
Wanajua bana.
Hawajui, hao waliokuja sasa hivi hawajui kama Chama
Benchika hajui.
Hajui, ila atajua. Na ndio maana Chama akaamua kutukana kambini. Wakamsimamisha, na kama ukimwona Chama muone anavyojiamini. Simba ikiposti naye anaposti. Ndio ujue kama mchezaji anajiamini.
Sio basi ndio maana ni jeuri.
Chama na Simba, Chama ndio ipo juu, Simba ipo chini. Lazima awe jeuri. Na uwezo wa kumfukuza hawana. Nataka nikuambie hii ya ndani. Baada ya siku mbili tatu anarudishwa kambini.
Nahisi Chama ana umuhimu mkubwa sana kwa Simba kiasi.
Na kurudia tena kwa sababu mazungumzo saizi yanafanyika. Baada ya siku mbili tatu Chama unamuona yupo kambini. Maamuzi ya kumfukuza ashakataa. Wanakuambia akifukuzwa anakwenda Yanga. Sasa yule Yanga atacheza nafasi gani? Kama sio
Unaambiwa akicheza Chama Pacome katikati hapa itakuwa hatari.
Yanga haipo, Yanga haina mchezaji anapozesha mpira. Hana nafasi ya kucheza Yanga.
Wenzako wanamtamani?
Hakuna mtu wa Yanga anomtamani nani Chama sasa hivi kucheza Yanga. Chama sasa hizi size yake ya kucheza Simba, Mtibwa, Azam. Yanga hana nafasi ya kucheza.
Ila wakisema combination ya Pacome na Chama ingekuwa moto kweli kweli.
Haiwezi kuendana kwa sababu Pacome anakwenda kasi, Chama anapozesha mpira, hakuna combination hapo.
Sio chambuzi.
Combination utakuja kuiona wewe ya Zouzoua na Simon Msuva, sio Chama na Zouzoua. Sisi tunajua wachezaji wengi wanatamani kucheza na Zouzoua, ila nafasi ya kucheza na Zouzoua ndo hakuna.
Mnakata jukwaa.
Kuna wachezaji wa vigezo kucheza Yanga, sio mchezaji yani kakurupuka tuko, yani mpira wenyewe ndio sasa hivi hakuna control kiseble aje kucheza Yanga. Kitu hicho hakipo.
Basi waambie neno moja mashabiki wa Simba na Yanga Africa tumalizie hapo.
Mashabiki wa Yanga nawaambia neno langu la mwisho, tukutane Zanzibar tarehe 31.
Unaondoka lini hapa?
Yanga inaondoka tarehe 30. Itaondoka hapa buti ya saa 8 mchana.
Shukrani sana.
Asante.